Japo wanasema kuikubali kazi ya mtu mwingine kwa haraka huwa si kazi rahisi, lakini kuna huu wimbo ambao baada ya kuusikiliza tu, yani kiurahisi tu, ukanifanya nikubali hii ngoma kwa haraka. Na si kwa sababu nimeupoteza umakini, hapana, ila ni kwa sababu kweli nimesikiliza muziki ambao sikio lolote lile ambao lingesikiliza lingeupenda. Acha nikupe tafsiri ya muziki. Muziki ni lugha ya moyo. Na hii ina maana kwamba muziki uliokamilika lazima uongee kile ambacho hasa mioyo ya watu inaongea, na hapo ndipo utakapokuwa umeigusa mioyo. Acha tu niwe mkweli bila kupindapinda, huu wimbo umenigusa moyo. Na leo kwenye Ga Power TV nimeona ni vyema vitu vitamu kama mnavyojua mwenzenu, uchoyo kwenye darasa lake sikupita, na ningepita huko siwafichi, ningekuwa nishafeli. Basi nikaona acha vitu vitamu viendelee kupata nafasi kwenye TV yako pendwa ya Ga Power TV. Leo kwenye Trending News imekamata habari iliyoleta kelele huko mtaani, na bahati mbaya zaidi kwao hasa wasioupenda muziki, na bahati mbaya zaidi pia kwa wale ambao wanafanya muziki ila hawafurahii wenzao wakiufanya muziki mzuri. Hivi sasa stori huko mtaani ni moja tu, eti wakina Bin Justin wamefanya laana, na hiyo laana wengine wanaita balaa. Niliposikia hizo kauli chini chini, ikabidi tu niulize kwa sauti kubwa, huyo Bin Justin kalizua lipi tena kubwa jamani huko? Nikajibiwa karudi tena, na leo karudi mara 100. Kabla sijafikiri vizuri, mara pa nikakabidhiwa simu na mtu aliyekuwa karibu, ili nikae nikisikilize kile ambacho mtaani kimeleta kelele. Wetu ache masihara bwana. Kazi ukimtumbukiza Bin Justin basi tena kwenye chati zenu, tafuteni namba iliyo wazi, ama kama haipo basi tafuteni wa kumfuta. Ngoma niliyoisikia hata kuita kali naona kama naipunja. Naona kama itakuwa ni rahisi zaidi ukimaliza kunisikiliza ukaisikilize wewe mwenyewe, na hapo itakuwa rahisi zaidi kunielewa. Hii ni ngoma mpya kabisa ambayo kwa mara nyingine tena Bin Justin amefanya na wasanii wake wa kundi la Ga Power, na ngoma imekuwa moto usiozimika hata kwa kupepewa. Na sio tu wamefanya, ila kweli wameifanya. Wimbo huu unaoitwa Marinda, kwa hili jina tu kwanza likatekenya akili za watu, wakajiuliza Marinda na Bin Justin kuna nini tena leo? Kama mnavyojua, marinda yapo kwenye nguo, ila ukiwasikia Waswahili wanasema mwanaume fulani hana marinda, basi jua huyo tena si mwanaume. Watu wale wahuni, wale wachafu tayari wameshamwibia wanaume wake. Baada ya watu kusikiliza huu wimbo unaoitwa Marinda, ulioimbwa na kundi la Ga Power, walichoambulia baada ya kusikiliza ni wote waliamua kudownload, na wengine walishare na wakashare tena na tena kwa watu wanaowapenda. Katika wimbo huo unaoitwa Marinda, Stanboy, Baddest Money na Bin Justin wote humu wameonyesha kweli kama huu tu ni mwanzo, basi hii Ga Power mpya itakuwa kweli imejipanga. Mitaa ikishaongea, basi hilo tunalihesabu limeshaisha. Nikiwa na maana kama mtaani kuna hizo kelele zote, watu wote wakiimba wimbo wa Marinda, basi hapo management ijipange tu na watu wapate walau ka video ka kuikamilisha kiu yao. Na taarifa niliyopewa na uongozi wa kundi hilo la Ga Power ni kwamba kwa kuwa huu ni ujio mpya kabisa wa taswira nzima ya kundi la Ga Power, basi wamefungua akaunti mpya kabisa ya YouTube na utaipata kwa jina la Ga Power Production. Kama bado hujawasubscribe, nenda leo na ukausikilize pia wimbo wao mpya unaoitwa Marinda ambao umeleta gumzo huko mtaani. Na ni imani yangu ni moja tu, utaenjoy. Nami mpaka kufikia hapo sina tena la ziada.
Naitwa Mlogo Songs na hii ni Ga Power TV, na kama bado huja subscribe, angalia hapo chini kuna neno subscribe, bonyeza hapo, bonyeza pia na alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoposti video mpya.